Hii ndio pwani ya Santiago na Sal, moja ya visiwa 9 vya wenyeji wa Cabo Verde. Pwani hii ni ya umbali wa maili 385 kutoka pwani ya magharibi mwa Afrika. Utalii ni uti wa mgongo kwa wenyeji hapa na inaajiri maelfu ya wafanyakazi. Paula Gomez alipoteza kazi miezi miwili iliyopita. Yeye alikuwa mhudumu kwenye baa katika hoteli moja jijini Santa Maria, huku mumewe akifanya kazi katika mkahawa mmoja.
Era nha vida
Hapo mbeleni maisha yangu yalikuwa ya kawaida. Nilikuwa na kazi. Yalikuwa maisha mazuri, lakini hivi sasa kila kitu ni kigumu.
impacto na minha família,
Mimi na mume wangu tuliacha kufanya kazi. Tuko nyumbani na tunapokea asilimia 70 ya mshahara yetu. Asilimia 35 kutoka kwa mwajiri wetu na asilimia 35 kutoka kwa serikali. Tunajaribu kujitosheleza na kile tulicho nacho. Hivi sasa tunakagua hali hii. Tunaangalia tatizo hili litafika umbali gani na kisha tutafikiria ni nini cha kufanya. Kwa kuwa ni vigumu kupata kazi nyingine. Tunaomba na kutumaini kuwa kila kitu kitakuwa bora, kwa kuwa maisha yetu yatarudi kwa hali ya kawaida.
vida ta torna normal.
Idadi kubwa ya familia huko Cabo Verde hutegemea utalii. Sekta hiyo iliajiri zaidi ya watu 37,500 mwaka wa 2017. Hii ikiwa takriban asilimia 16 ya jumla ya ajira nchini. Idadi hii ya ajira ilikuwa imetarajiwa kuongezeka kutokana na ongezeko la idadi ya watalii wanaofika Cabo Verde ambao walitarajiwa kufika milioni 1 mwaka wa 2020. Kinyume na matarajio, biashara zimeporomoka kutokana na vizuizi vya usafiri ulimwenguni kote vilivyosababishwa na janga la corona.
Opa, tem uma vida que está falando, claro, só Deus que sabe mora tem felicidade na minha vida.
Mungu tu ndiye anajua jinsi nilivyokuwa na furaha hapo awali. Lakini baada ya ugonjwa huu kuenea duniani, haswa hapa Cabo Verde, hoteli zimefungwa na sina chochote cha kufanya.
Mas depois que a doença toma o mundo inteiro, principalmente na Cabo Verde, que hotel fica, que agora normalmente não tem nada de fazer, com tristeza que tem, que um beijo não está ganhando 100%, agora está ganhando 35%.
Nina huzuni sana. Nilikuwa napokea asilimia 100 ya mshahara wangu na sasa napata asilimia 35 tu. Kodi yangu ya nyumba ni takriban dola 350.
Você que 35% na Lina, normalmente ainda paga renda 25 dólares, ainda manda minha mãe, ainda paga minha mãe luz e água, por hoje ainda paga minha luz com água, por hoje ainda tem nada, solução na Ilha do Sal.
Mimi pia hulipa gharama zangu za maji na umeme na za mamangu pia. Hivi sasa sina suluhisho lolote hapa kisiwani cha Sal.
Opa, e que a doença ali normalmente, principalmente, não teve que ter um mês dentro de casa, porta fechada, pode sair de um lugar para buscar comprar alguma coisa de alimentação.
Tulikaa mwezi mmoja tukiwa tumejifungia nyumbani bila uwezo wa kwenda mahali popote, ila tu kupata chakula. Inasikitisha sana. Nina umri wa miaka 53 na sijawahi kuishi kwa kizuizi.
É triste. Nunca na minha vida, 53 anos, nunca me fica dentro de casa na quarentena. Opa, e
Natumai nitarudi kazini wakati haya yote yamepita.
minha trabalho, para fazer minha vida tranquila.
Nirudie kucheza muziki kwa sababu muziki ulinisaidia kuacha pombe na dawa za kulevya na huniletea furaha kubwa.
Gosto de me pegar na música, não está sentindo claro felicidade dentro de mim.
Tutaona.
Vamos a ver, Deus é pai.
Kisiwa cha Sal, kilichojulikana kama eneo linalowavutia zaidi watalii nchini hapo mbeleni, kwa sasa kimesalia mahame. Mambo kwa sasa yamebadilika kinyume ya matarajio ya wengi. Biashara, vituo vya mapumziko na hoteli vimefungwa na hakuna uhakika wa iwapo hali zitarudi kawaida hivi karibuni.
Bem, o Hotel Olho d'Água funcionava muito bem.
Kwa kweli biashara katika hoteli ya Ojo d'Água ilikuwa ikiendelea vizuri sana. Tumekuwa katika biashara hii kwa zaidi ya miaka 20 na tumekuwa tukifanya kazi vizuri. Kwa kawaida tuna wateja wachache wakati wa majira ya joto, tukiwa na wateja karibu asilimia 40 ya kiwango chetu. Lakini kuanzia Septemba hadi Aprili, sisi huwa na wateja karibu asilimia 98 ya kiwango chetu na hata wakati mwingine asilimia 100.
A coronavírus afetou.
Virusi vya korona vimeathiri biashara yetu pakubwa. Wageni kwenye hoteli yetu walianza kupungua kutoka siku moja hadi nyingine. Tumelazimika kuachisha kazi wafanyakazi wetu. Kwa bahati nzuri tumepata msaada mkubwa kutoka kwa serikali ambayo inalipa asilimia 35 ya mishahara, nasi tunalipa pia asilimia 35.
Bom, nós estamos a preparar para
Tumekuwa tukijiandaa kwa biashara baada ya COVID-19 na mradi mkubwa wa usalama. Tutaweka utunzaji mkubwa katika huduma yetu, huku tukizingatia umbali wa uhusiano na hatua zingine za kinga. Tunategemea kuwa nchi zitatuma watalii na tunatumai kuwa hali hii itasuluhishwa haraka iwezekanavyo. Lakini nina uhakika kwamba hali ya kawaida haitarejea kabla ya msimu wa baridi wa mwaka 2021.
Tuko hapa tunangoja. Tumejiandaa na tunatumai kwamba ndege zitarejea tena.
Os voos recomeçam.
Shirika la Utalii Ulimwenguni linatabiri kwamba idadi ya watalii wa kimataifa watakaosalia katika mataifa duniani huweza ikashuka kwa asilimia 60 hadi asilimia 80 mwaka wa 2020 kutokana na janga la corona. Hii inaweza kusababisha hasara ya dola bilioni 910 hadi dola trilioni 1.2 katika mapato ya nje kutoka kwa utalii. Hii inaweza pia kusababisha ukosefu wa ajira za moja kwa moja za utalii, ajira hizo zikiwa kati ya ajira milioni 100 hadi milioni 120.
Bom, o governo tem uma estratégia.
Serikali ina mkakati na imeunda tume ya kuisaidia. Imetoa wito kwa sekta binafsi kusaidia kutekeleza mkakati huu. Tunaamini kwamba ni mkakati unaofaa. Serikali ina azimio la kufanya Cabo Verde iwe mahali salama pa kusafiri, sawa na kuboresha huduma za kiafya. Tunaamini hilo linawezekana na hivi karibuni taswira hiyo itakuwa kamili. Lakini uwezekano wa hilo kufanyika haitegemei uwezo wa Cabo Verde peke yake. Pia inategemea kile ambacho kinachoendelea duniani kote, haswa barani Ulaya. Tunahitaji kuunda itifaki salama kwa washikadau mbalimbali wa sekta hiyo, kama vile hoteli, mikahawa, mashirika ya huduma za usafiri na wengineo. Kwa hivyo, kuunda itifaki za kuhakikisha kuwa usafiri na likizo zinafanyika na hali bora zaidi za kiafya. Na viongozi wanajitahidi kufanya haya ili kuleta afueni thabiti katika sekta hii.
Isto vai ser melhorado.
Taifa hili la visiwani limejikuta pagumu, huku njia za kukuza mapato ya kigeni zikiadimika. Wasiwasi umezuka kuhusu namna litakavyokidhi mahitaji yake ya kimsingi, ikiwemo ulipaji madeni ya kimataifa na uagizaji bidhaa kutoka ng'ambo. Agnelo Sanchez, mwanauchumi kutoka Cabo Verde, aeleza namna ya kufufua sekta hii ya utalii hata baada ya mlipuko wa COVID-19.
A primeira solução
Kwanza kabisa, nchi inatakiwa kuweka mikakati ya utaratibu ya jinsi raia watakavyoanza kurudia hali zao za kawaida wakati masharti ya kutotoka nje yanaanza kulegezwa. Kwa kawaida hii itakwenda sambamba na wazo langu la pili ambalo ni kuweka mfumo wa afya unaotegemewa sana ambao unapeana uhakikisho kwa watalii na wenyeji ili tuweze kufanya kazi. Hii ni kwa sababu hakuna mtu anayetaka kusafiri kwenda nchi ambazo hazina miundombinu ya afya iliyothabiti. Hatua inayofuata itakuwa kuweka mikakati inayoimarisha usalama wa afya wa nchi katika viwanja vya ndege, bandari na mkakati madhubuti wa kuondoka. Jambo la tatu ni ufadhili kwa sekta ya utalii. Fedha nyingi zinahitajika kuwekezwa. Serikali inapaswa kukubali athari za kiuchumi, sio wamiliki wa biashara tu. Kwa hivyo, baada ya janga la corona, nchi itahitaji mkakati wa kuongeza ufadhili kwa uchumi kwa malengo ya kuufufua. Bila uwapo wa mikakati kama hii, inamaanisha kuwa taifa halitapata uwekezaji sawa na kushindwa kutoa ushindani mkali. Kila kitu kinategemea mambo haya. Tunahitaji kuwa na mkakati unaoaminika, kuboresha na kuimarisha miundombinu yetu ya afya na kusuluhisha swali la ufadhili wa uchumi, hususan katika sekta ya utalii, ili tuweze kubaki na ushindani.
competir. Penso que, grosso modo, seriam esses três aspectos.
Sekta ya utalii na shughuli zake barani Afrika husika huchangia takriban asilimia 9 ya mapato ya bara hili. Sekta hiyo inaajiri moja kwa moja Waafrika milioni 10, huku wafanyakazi milioni 14 wengine wakinufaika kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa Baraza la Usafiri na Utalii Ulimwenguni.